Moja kati ya mashabiki zako nilikuwa napiga naye story, akasema, "Mimi bwana, mimi najua mahusiano kama sita tu ya Gigy, lakini kwa nini Gigy wanamweka kwenye taarifa mbovu?" Nikamwambia kama unajua ni yapi na yapi, akasema mention hapo, nika mention pembeni Mojay, Two Shine, Clay, yule mchezaji mpira sasa hivi liki. Lakini pia kulikuwa kuna tetesi ya moja kati ya wasanii ambao hii generation mpya ulio
Hebu ngoja, unaona kama ametaja wanaume wengi wachache. Umesema nani na nani?
okay, sawa, Mojay, Two Shine,
Moje. Kwa mama ndio moje.
no, yule Gigy wa moto kabla ya Mojay.
Kabla Moje nilikuwa na Aba. Mimi naye tukutana kwa Aba.
Okay, nakumbuka.
Yeah, you remember? Okay, haya anzia huko.
Okay, kwa hiyo tunaanza kwa Aba.
Kwa Aba.
Aba, Mojay,
Na Aba hajanitoa mimi ali.
kuna mwingine
Umemsahau alonitoa Biba. Na nilipotoa Biba kuna wawili wasanii niliruka nao. Kwa hiyo sijui unataka tu wape watu haki zao, hata sio exclusive.
oh, ambao pia ni exclusive huyo
Hemedi na Rich Mavoko ni exclusive.
ni nani? Ah, kumbe before kwa hiyo yule aliyokutoa Sealed, tunakuja Emedi, tunakuja PhD.
Alonitoa sile kwa mwanafunzi mwenzangu anaitwa Isihaka, yuko China huko.
Okay, kwa ndo akaja hao wasanii Emedi, then
Akaja Hemedi. That's my second man. Then Richard.
alafu Aba,
Hapo kati hapo.
ukavuruga vuruga sana.
Ngoja kwanza. Hapo kati hapo kuna ndugu yake mmoja Masambogo sijui. Hapo kati hapo. Hapo kati vilitokea vitu vingi, maafa mbalimbali.
Eh, sure. Noma sana.
Nchi ilivamiwa, watu wakakimbizana, wakawa wakimbizi.
Ilivamiwa, okay.
Yeah, then Aba. I was very young by the way. Yeah.
Okay.
Then Aba ndo huyo Moje, nikabahatika.
Mojay. Mojay akasema huyu aondoki hivi hivi, lazima nimwachie mtoto huyu.
Hapana, sio Moje. Matarajio ya kupata mtoto ni ya kwangu mwenyewe.
Okay. Yupi ambaye ulijutia bwana huyu nimedate naye kimakosa?
Richard Mavoko.
Kwa nini?
Rich ni mtu ambaye nilikuwa nasoma bado, nilitokea kumkubali kimapenzi ya.
Mm.
Afu alikuwa anahisi anatumia wasichana wengi kwenye umri wangu kama watu wasiojua. Unajua watu wameomba tuna upeo japo wadogo.
Mm.
Licha alikuwa anaamini mtu kila anayempenda anapenda tu nyimbo zake. Lakini kuna watu ambao tulikuwa tuna penzi ya love kwa muda ule.
Mm. Mm. Mm.
Ni hivyo tu. Hapo hadi kipindi natembea na Aba kabla Irene hajatufumania mimi na Aba nakumbuka.
Mm. Eh.
Irene sasa hivi rafiki yangu, hizo mimi.
Noma sana.
Kabla hajatufumania mimi nilifumania na mwanamke wa Aba nikiwa na Aba ndani.
Mm.
I remember.
Okay.
So Irene pia tulikaa chini kama mwanamke alinitafuta akaniambia, "Gigy, mimi nimetoka na Aba mbali hivi na hivi." And you know mimi na roho moja watu hawajui. Me I love love. Kama watu wanapendana muda mrefu na mimi ndo niliingilia.
Mm.
Bro, mimi I'm very aware to stay back. Yaani niko hivi, sorry babe.
Okay.
Cause huwezi kugrind mapenzi mpaka kufika sehemu fulani. Mpaka mmefika hapo ina maana mna nafasi chache iliyobaki kumaliza, si ndio?
Okay.
Which is hivyo na watoto eh.
Yeah.
Yeah, mimi na ili tushakaa tena Masaki. Tukaongea.
Mkaongea vizuri.
And I was like, you know what, I'm sorry.
Safi, wanawake mnatengeneza kitu kizuri.
Yeah, na hata pia Sweetbet ni mshikaji wangu, mimi na Aba. Ni mshikaji wangu sana.
Mm. Mm.
Sana. Yaani bidi tuongee mimi na yeye, nikaongea na mwanamke.
Mm.
And you know what, I talk to your girl, she still love you. Mimi napita, afu mimi kipindiko pia. Ningemchanganya tu baba tu. Nilikuwa sijatulia.
Mm.
I was still looking for my name, for the ugali, for the lice.
Sure. Wakati huo Adam Juma anakuaminia sana kama msanii wake.
Kwa hiyo tulikutana mimi na Aba ni kwenye katikati ya nini?
Mm.
Ya management. Kipindi na manage yote Adam Juma.
Okay.
So mimi nilikuwa na msanii mpya kwa Adam Juma ambaye ni director mkubwa sana, watu wanamjua.
Ah. Yeah.
Like kipindi kile ilikuwa iruhusiwi mimi naye kuwa na mahusiano.
Mm.
Umeelewa? Kwa mimi mpaka natoka kwa Aba I was pregnant, mpaka napata miscarriage, wao wenyewe wote hawajui.
Mm.
Ila nilikuwa tayari nishaona kuna mapenzi kati ya Irene na Aba, so I have to let them be, unajua eh?
Mm.
Mimi napenda mapenzi, wewe nione vipi? Nikiwa watu wanapendana.
Noma sana. Nishai kukuona kwenye hiyo mazingira. Safi sana.
Nikawaacha. Kwa hiyo nilipoacha mimi nilipambana na miscarriage yangu kuumwa mpaka akakuja kujua, akaniambia kwa nini hukuniambia na mimi ndo niko responsible.
Mm.
I was like I don't wanna make it feel like unionee huruma because niliamua maamuzi kabla kujijua nina kitu chochote ndani yangu.
Mm. Okay.
Watu tunaheshimiana sana mimi na Aba. Yeah.
Okay.
Hata Irene pia.
Platform mshikaji tu. Alikuwaga mshikaji tu.
Platform za muziki au za radio?
Platform msanii.
Ah, you mean Platform TZ?
Yes.
Oh.
Kwa sababu ulihusishwa sana.
Sale. Anaitwa Sale.
Unamjua sana by the way.
Namjua sana ya.
Ah.
Sana. Sana nakujua.
Tuweke kwenye orodha au tumtoe huyu?
Orodha ipi? No, I liked him. I liked him. Eti unakumbuka ile paka ile siku ya Diamond nimevaa nguo za njano ile kama umemchoka tu achie, nasemaje?
Yes, nakumbuka.
Hapana, nilikuwa naanza mahusiano na Platform. Eti ile kisa sijui ile kwa Love Bite na nani, mimi nikabaka nika Diamond kalewa jana. Oh, nimeumia sana.
Unaona bongo movie huyo. Mimi nakuja kumuona hivi Diamond mtu na magorofa. So by the way, haikuwa hata ni love bite ya Diamond.
Eh,
Unajua pia kutaka kumsingizia.
ilikuwa ya mtu mwingine.
Ukitaka kumsingizia mwanaume laka laka usiachike.
Mm.
Mwambie ya Diamond.
Mm.
Pia I remember alikuwa ni mshikaji namkubali, ila unajua kuna muda watu wanajiona vile wewe uwaone.
Okay.
Wao wanajiona kwenye nafasi fulani, alafu unaona baba kwenye nafasi fulani ambayo mnabidi ko mimi na P ni washikaji, let's say that.
Okay.
Alafu mwana ni ushikaji, lakini tu kuna muda ananisumbua.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka kesho kutwa bwana. Usitaka akanipigia upako, haleluya. Yeah, ni kitu ambacho kipo. Mwausho juzi. Unajua mwanamke yuko mbali, kuna muda miamko inamkaba. Lazima apige simu pale pale.
Yeah.
Unacheza na huyu. Wewe takunguta. It's like ngoja nimwongelee basi vizuri. Ni mvulana ambaye nishawahi kutokea kumkubali sana, kumwamini, kumthamini, kumheshimu kama mpenzi, kama rafiki pia.
Mm. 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 Mm.
Lakini ilitokea kwenye ogopa sana ukiwa na mwanaume ambaye eti anasikiliza comment, anasikiliza comment, anasikiliza comment, akiambiwa Gigy yuko hivi basi akuja kukuuliza mimi mpaka hapo unakuwa una girlfriend. Tadili nayo maneno.
Mm.
So he's not a bad guy, he's very good artist, very good handsome guy by looking, ila betri kidogo I'm not sure cause mimi ni sapiosexual. When I say sapiosexual, I date your mindset, I don't date your look. Na date akili yako.
Mm.
Naangalia can you be baba, can you be there for me? Cause mi baba kutafuta hela mimi na yeye, mimi na hela, let be honest. Huh?
Mm.
Yeah, ko ni hiyo tu kutokukubali kukua, kutokufuata maamuzi yake.
Mm.
Hana he don't have decision. I like a man with a decision.
Self decision.
Unawezekana una umri, una hela, ila unaamua mke wangu aende. That's what I want. Mwanaume, hiyo ndio inamtambulisha mwanaume. Mwanaume hela ni kazi. Sasa paka hapa ni kazi hapana na hela. Akiwa na hela bila kazi pia mtamuita shoga, si ndio?
Mm. Sure.
Kwa mwanaume inabidi awe na say.